Wewe ni mama.
Naweza kubali kuwa Muislamu, lakini hiyo ya bibi wanne.
Takbir! Unaona, sikiliza sasa nikwambie. Unaona tunaanza usafi tukuje kwa bibi. Sisi wewe ni mama, si ni kweli?
Chaini umekiruka hicho, tuachane nacho. Kuna vitendo vitatu. Naomba unisaidie. Njooni tuabudu. Naomba Muislamu anisaidie kuabudu, maana wewe unasema kusujudu ndio kuabudu.
Sio mimi.
Ni wewe umefunza hivi ukasema ngoja kwanza.
4:10 Mathayo.
Si ngoja kwanza.
Chukua maiki, uongo staki. Uongo staki mimi na kunisingizia. Sikiliza 4:10. Wewe.
Wacha kuogopa. Ni nini?
Mimi kanisani kwanza mmenikosea sana.
4:10 Mathayo inasema
Yaani kanisani mwa watu wanakuja kunihubiria wakiwa wananyesha. Inna lillahi.
na ile rajiun.
Twende.
Inasema hivi 4:10 Mathayo, ndipo Yesu alimwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, usujudie Bwana Mungu wako,
Ndio. Ndipo Yesu alipomwambia ndio. Sikiliza, ukisujudu ndio
Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake.
mpe. Kwa hivyo ukisujudu unaabudu nani?
Mwalimu wewe twende pole pole.
Haya.
Twende pole pole, usitake kunikwepa.
Haya.
Hapa kuna vitendo vinavyotajwa.
Haya.
Nataka unisaidie.
Hebu nikusaidie.
Kuabudu ni kufanya nini?
Ngoja nikusaidie kidogo. Ngoja nikusaidie kidogo.
Kusujudu ni kufanya nini?
TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham, yatufundisha nyumbani ni kama.
Kwenda kuimbishwa na wanawake kanisani. Wanakuimbisha sana wanawake wakati wameambiwa kwa kanisa hata wasikaribie pale mbele. Lakini sasa wakakuwa wanatuimbisha. Sasa nilipotolewa andiko kama hilo nilishtuka, nikashangaa ati kumbe wanawake hawafai kuwa mpaka na kanisa. Na unasikia Bishop Margaret Reverend na ni wanawake. Wakati hiyo huyo Reverend ama Bishop makucha inafika huko kwa hiyo basi nikiwa hapa. Na mwanamke yote anaweka makucha ya kuongezea ni mchafu, si msafi rafiki yangu. Afikii sehemu ile ya kuoga vizuri. Tena hiyo mafundisho naipata kwa Islam peke yake, hakuna profesa anakupa hiyo. Na ukitaka kujua kama bibi yako anaweka makucha refu, confirm leo utaona cha mtamakuni. Sasa sisi wanawake hawafai kuingia kuhubiri msikitini. Wanawake wana sehemu yao na wanaume wana sehemu yao, na Biblia inafunza hivyo hivyo. Sasa sikiliza vizuri nikwambie wewe kijana, Mungu hawezi kuwa na mama, sawa? Kwani Mungu akiwa na mama aliyeumba Mariamu ni nani? Aliyeumba Mariamu ni nani? Ndiye azae Mungu. Yaani hiyo swala yenu ya Katoliki ni ya uongo. Yaani leo Katoliki zote walikuwa kuongea uongo. Tena padri anatuambia kwa jina la Baba na la Mwana, Mariamu mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, kufa kwetu na kufanyaje hata milele nini? Sasa nikuulize rafiki yangu wewe, yule askofu kanisani ameoa? Ameoa.
Hajaoa.
Kwa nini?
Hiyo ni kulingana na dini sasa.
Ndio kulingana na dini. Ndio unaona yule Papa Francis anasema wanaume wanyemeleane. Ndio unaona yeye hawezi kuwa na bibi. Lakini Biblia inasema nini? 3:1 Timotheo. Sikiliza Biblia inakwambia nini. Ndio wewe ukaniambia ati kuchukua muda. Kama wewe ni ukweli unapenda Mungu hakuna muda. Sikiliza hiyo vizuri ili wewe uweze kuelewa. Katoliki tumeenda kuruka mwaka ilikuwa na concert. Ni kweli ni uongo? Mpe mic huyo. Concert iko kanisani hakuna.
Iko.
Na mnakulishwa sakramenti.
Ndivyo.
Na mnaambiwa usitome hoja mwili wa Yesu. Na ukikula ile sakramenti na kaa shilingi 20, ukiweka kwa mdomo inayeyuka yeyuki.
Inayeyuka.
Nakupa ni nini hicho inayeyuka? Mafi peke yake ndio inayeyuka hivyo. Mpe mic huyo.
Haya, Timotheo wa kwanza 3:1.
3:1. Ndio.
Hakuna bismillah. Ni neno la kuaminiwa.
Sawa.
Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, Mume wa mke mmoja, mume wa mke mmoja, mume wa mke mmoja.
Barikiwa. Ndio. Mtu safi. Ati nini? Ati nini? Mpe chombo. Ati askofu anafaa kukuwa na nani? Askofu anafaa kuwa na nani rafiki yangu?
Hebu acha arudini.
Mpe arudie, sikiliza waha ili inakushukia sasa.
Haijafika.
Ehe.
Ni neno la kuaminiwa.
Sawa.
Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema,
Safi. Ni kazi nzuri hiyo maaskofu wanafanya. Ehe.
basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, awe wa mke mmoja,
Santi. Mme.
awe yani askofu asiwe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja.
Ndio. Mpe mic. Hati askofu anafaa kukuwa na nini?
Mke mmoja.
Na wako wako naye.
Sijui kama ako nayo kando.
Haujui nini rafiki yangu, sasa hivi si umesema ana.
Ndio, unajua binadamu ni binadamu,
Matatizo ni hayo sasa. Binadamu ni binadamu. Wewe ushawahi kuona askofu wa Katoliki ameoa?
hawa wangi.
Hawaoi, lakini Biblia inasema wafanyeje?
Kuwe na mke mmoja.
Sasa rafiki yangu, ina maana hao ni wapinga? Ni wapinga?
Hapo sasa.
Sema ni wapinga Kristo. Unaogopa? Macho ile rafiki yangu Muislamu. Nikusalimu tu ndugu yangu. Njoo kidogo, hebu muondokee huyo aruke. Njoo rafiki yangu. Njoo nisalimie. Pitia huku. Ehe, wanakuita nani?
Hivi.
Steven. Unampenda Yesu?
Nampenda
Amekuokoa?
Yesu.
Eh? Yesu amekuokoa? Asante sana. Sasa mbona usimame wakati viti iko hapa rafiki yangu? Hebu kaa hapa kidogo. Ndiyo Yesu atuokoe pamoja wote. Ndio tunasema mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, mwachie Yesu atawale, upande zote atawale. Rafiki yangu. Kwa hivyo askofu asipooa anapinga nini? Askofu asipooa anapinga nini? Imeisha betri mwalimu wangu Mike. Anapinga nini?
Mimi hapa nishasikia venye imesomwa.
Ati nini?
Sitaki kusema maneno mingi. Nishasikia venye imesomwa.
Hautaki kusikia maneno mingi. Patie Mike huyo. Tulia hapo nikupe ingine zawadi. Hebu mpe huyo Martin.
Martin.
Huyo nani huyo? Wanakuita Martin ama nimesahau?
Anthony.
Anthony. Sasa kutoka leo tafsiri ya Anthony ni mlamba mwiko. Kagugulu uone. Yaani wewe ulichukua jina cockroach. Tena wakimuona wanamuita Anthony. Ndio unasikia wazungu mpaka wanaita umbwa Jimmy. Yaani wewe unapewa umbo jina ya umbwa. Inna lillahi. Rafiki yangu, kuwa Muislamu. Kuwa Muislamu kama Yesu.
Iko kwa process tu.
Hii process mko nayo mpaka lini? Kwa sababu kuna vitu Waislamu tunaambiwa tusicheleweshe. Moja ni wewe kukuwa Muislamu. Kwa sababu roho yako inaweza kutolewa dakika yoyote. Na ukishatolewa roho hauna ujanja. Hauna ujanja. Nini kinakuzuia wewe kuwa Muislamu? Hakuna. Sema bismi. Si hakuna kitu kinakuzuia kuwa Muislamu. Ama ni kuswali mara tano, ama ni kuoga na maji baridi kutawadha inakusumbua. Ama ni kufunga unakaa na njaa kutoka. Unajua watano waambie Waislamu, tatizo ya Wakristo wengi kwanza kuwa Waislamu ni saumu. Anakuambia mimi siwezi kaa mpaka asubuhi, mpaka jioni siwezi. Mwingine ashaniuliza hata maji mimi siwezi, sifunga sasa, siwezi. Yaani ana anakupea mtihani, hela unayo, chakula unayo, lakini usile. Yaani chakula unayo, pesa unayo, maji unayo, uwache. Mpaka mwanamke wako mrembo acha. Unafungia mali yako. Huo ni mtihani rafiki yangu. Lakini siku ya mwisho tukifufuliwa ndio utajua sisi tulikuwa tunajua kenye tunafanya. Isipokuwa hatuwezi kuwa sisi wote tunaenda kwa Mungu. Tukienda wote nani aende jehanamu? Ina maana Mungu atakuwa muongo. Na ndio Mungu aendelee kuwa mkweli, lazima wengine waende paradise na wengine jehanamu. Aha. Una swali gani la kuzuia wewe kuwa Muislamu, Anton?
Una swali? Kama una swali, shika kidole ya right namna hii. Uko tayari kuwa Muislamu? Mambo mangapi? Mungu ni mmoja, hakuzaa na hakuzaliwa, si kama huyu anasema Mungu alizaliwa. Wetu azaliwi, si mzazi, ni muumbaji. Anaambia jambo kun fayakun, yaani jambo liwe linakuwa. Wewe Martin, umeshaiona watu wameona na wana watoto? Ushaiona watu wameoana na wana watoto? Eh? Hujawahi kuona wanaume, mwanaume na mwanamke wamekaa miaka 10 kwa ndoa na hawazai?
Nimeona.
Umeona? Ina maana wewe mwanaume hajui kazi? Si inategemea. Si inategemea, labda anapiga kukuliko. Lakini Mungu hajataka rafiki yangu. Hata wewe ni Mungu alisema uzaliwe. Ukafanya nini? Nani akasema utolewe roho na ukatolewe? Basi. Sasa sitaki ucheleweshe muda. Kuwa Muislamu rafiki yangu. Sikulazimishi, kwa hiari yako. Kwa hiari yako.
Sawa.
Wangapi wanakaribisha huyu jamaa kuwa Muislamu? Angalia Waislamu wote. Takbir Waislamu. Hawa ni mandugu zako rafiki yangu. Si yani hawa si marafiki zako, ukisha sasa hivi ni marafiki zako, ukishakuwa Muislamu ni ndugu zako. Unasemaje?
Niko tayari lakini si kwa saa hii.
Uko tayari lakini siko?
Si kwa saa hii.
Asante sana. Angalia nikupe zawadi moja, alafu Methali 27:1. Sikiliza hiyo. Biblia yako hiyo sikiliza, inakuambia sio kwa saa hii, wacha ikujibu. Isikilize hiyo. Alafu huyo kijana macho ile mimi nanifurahisha kwa sababu ni mtu wa church kindakinda huyo. Wewe ni wa church kindakinda. Wewe ndio unaongoza nyimbo mbili za kukaribisha pasta. Unastahili, oh haleluya, unastahili kuabudiwa, unastahili oh haleluya. Alafu miguu ya pasta ni kama inakuwaga iko na grisi wale. Unastahili oh, na macho oh haleluya, unastahili kuabudiwa. Sasa hiyo anatafuta dada Jena kwa wapi ni mconfirm after kanisa nimuite. Soma hiyo.
Methali 22:1 27:1, niko pale.
27:1. Ndio. Inasemaje?
Usijisifu kwa ajili ya kesho,
Biblia Anthony inasema hiyo kesho na shida ukituambia ama kesho kutwa, Biblia inakuona, inakuambia usijisifu kwa ajili ya kesho.
kwa maana hujui yatakayozaliwa na siku moja.
Kwa maana Anthony na nini? Mpe chombo. Biblia inakukataza kusema nini?
Kujigamba kwa ajili ya
Tunataka saa hii. Saa hizi ya dhawe wacha mbali. Dao moja iangushwe kwa hii maji ya sewage, unaiacha. Tumia maiki unaiacha.
hapana.
Asante. Lakini Mungu unamwacha, sawa? Mungu ambaye alikuumba wewe kupitia sperm tone moja unamwacha, sawa?
Wewe utafurahi siku ile utabaniwa hapo kwa sababu hii excitement yako. Furahi siku ile utabaniwa hapo.
Kama umwachi basi kuwa Muislamu.
Sio kila kitu inaendanga na wakati wake.
Asante sana. Hebu mpatie huyo macho ine kidogo na yeye. Ubarikiwe Anthony. Tulia hapo Anthony. Macho ine jina lako nikumbushe.
Naitwa Steven.
Steven. Asante sana.
Nakimbiaga nini kumpea kiti?
Kuna muigizaji filamu mmoja alikuwa anaitwa Steven Kanumba.
Nakimbiaga nini kupea Stefano kiti anaanza
Aliambiwa silimu akakataa.
nataka najua yani nataka nikae hapo ibade.
Wakati alikataa, wiki moja ikuisha akafa. Na wewe nakwambia Steven, sikiliza kwanza 9:9 Mathayo. Steven, salamu yako hiyo. Sikiliza hiyo 9:9 Mathayo. Steven, sikiliza hiyo. Sikiliza Yesu hapo.
9:9
Sikiliza Yesu.
9:9 Mathayo, tuko pale.
Inasemaje?
Naye Yesu alipokuwa akipita toka huko, aliona mtu ameketi forodhani.
Wapi? Angalia nani Steven. Mimi ali nilikuwa nahubiri hapa zangu. Nikaona Steven amesimama kando na Yesu vile vile alikuwa anapita akaona mtu mmoja amesimama kando.
Yaani Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, nifuate.
Safi. Nini? Mpe. Steven.
Naam.
Yesu alipita akaambia Mathayo afanye nini?
Pate.
Yeah?
Ampate.
Na mimi nasema Steven nifuate msikitini. Unasemaje?
Alafu kama rafiki yangu weka kando hivi nimuone vizuri Steven. Steven.
Sina neno kwa hiyo jambo.
Hauna neno. Kama una neno kuwa Muislamu rafiki yangu. Alafu nyinyi watatu nyinyi wa Kristo. Kanisani maiki hamupewi muulize swali. Hapa maswali ni free. Kwa nini nyinyi Waislamu mnatawadha, yani mnaoga na maji kila saa mkienda msikitini? Kwa choo tuendi na tishu, tunaenda na maji. Kwa sababu tishu ikibaniwa sijui mtafanyaje nyinyi. Hii kama ni majani mtaanza kutafuta mblock choo. Sina habari wewe. Unasemaje rafiki yangu? Come to be mkuje wewe Muislamu Steven. Njoo! Steven. Unashiriki kanisa gani?
Ni Mkatoliki.
Mkatoliki. Mkatoliki. Kanisa la kwanza duniani kuconfuse watu. Katoliki. Katoliki kanisa la kwanza duniani kuconfuse watu. Mnakula damu ya Yesu? Mnakunywa damu ya Yesu Katoliki? Mwili wangu, damu yangu kweli ni amuimbii hivyo na askofu nyinyi mkiwa mmepiga magoti. Eh? Steve. Steve.
Naam, nakusikiza.
Mnakunywa damu ya Yesu ambayo mnatuambia ni divine. Eh? Eh. Safi kabisa. Mwili wa Yesu mnatuambia ni inakuwa inatoshana pound ya Kenya. Ni ukweli ni uongo? Ni ukweli ni uongo? Eh?
Kubwa.
Si kubwa, ni kama 20 bob ya Kenya. Na askofu ushawahi kumuona akikula hiyo mkate? Anakulaga. Kwa nini nyinyi hamkunywi divai yeye ndiye anakunywaga? Yesu anasema hizo ni sarakasi 6:26 Yohana. Hebu sikiliza hizo. Yaani nyinyi wote mnakula mavi ya wazungu huko Katoliki. Tena bishop yoyote unamjua mwambie akuje hapo. Nimuoneshe mavi venye inapelekwa, kwani hakuna factory nyingine hiyo mkate iko Vatican peke yake. Lazima askofu aweke kinyesi yake juu. Ngoja nikuoneshe maandiko.
Yohana 6:26.
26. Asante.
Yesu
Yesu akajibu Steve.
akawajibu akasema, amin amin nawaambieni, nyinyi
Ndio. Sawa. We Steve. We Steve. We Steve.
mtanitafuta,
Mna.
mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara,
Safi. Amtafuti Yesu kwa sababu mnampenda nyinyi ama mfuate ishara zake.
bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Mpe mic. Kumbe wewe umekula sakramenti ukafanya nini? Imeisha betri.
Bana
Safi kabisa. Kwa hivyo wewe utafuti Yesu kwa kuwa uliona ishara, unamtafuta Yesu kwa kuwa umekula kinyesi ya askofu ukafanya nini? Si hivyo. 4:12 Ezekieli. Si nilikuwa nataka ukatae kuonesha mafi.
Haya, tafute mavi sasa.
Sikiliza sasa. Ndio. 4:12.
4:12.
Angalia mavi inapoingia kwa mkate wa kanisani.
4:12. Nimefika 4:12 Ezekieli.
Na Katoliki Steve, kenye kimehubiriwa leo Kenya ndio kimehubiriwa dunia mzima. Na tena si Biblia, nyinyi mshachoka na Biblia.
Inasema,
Ndio.
nawe utakila kama mkate wa shairi,
Angalia hiyo mkate mnakula na shairi mkiwa umepiga magoti na askofu anawaambia kweli ni mwili wangu damu yangu kweli ni kwenu.
nawe utakila kama mkate wa shairi, nawe utakioka mbele yao juu ya mashonde yatokayo katika mwili wa wanadamu.
Ndio. Sawa. Nini? Nini? Yatokayo wapi? Mpe. Hiyo mkate ambao mnakula na shairi itakuyakwa na mashonde ya nani? Yaani inapakwa, yani blue band na mashonde ya nani? Unajua maana ya mashonde? Steve. Unajua maana ya mashonde? Unajua?
Najua.
Ni nini?
Hutaki, ngoja Biblia ikuambie. Sikuzazi chochote mimi. Fungua nyuma ya Biblia tuangalie nini maana ya mashonde. Angalia kwanza, yani Biblia inasema live utakula mafi. Kwanza hiyo mafi imefanywa kibrubad, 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 kibrubad. Yaani kama ni inna lillahi, alafu unakunywa mchoko wewe. Yaani kwa kanisa kuna pombe, kwa kanisa kuna nyimbo, kwa baa kuna nyimbo, kuna pombe, kuna wanawake, kuna kila kitu iko kwa kanisa. Teremka.
Mashonde.
Ati muoneshe kwanza. Muoneshe hiyo. Hiyo muoneshe iko. Yaani hiyo iko. Mpe maiki asome.
Mavi makavu.
Soma vizuri. Mashonde ni nini?
Mavi makavu.
Asante sana. Kwa hivyo Steve anakulaga mavi, mpe maiki. Steve akikula sakramenti anakula mavi. Steve, asante.
Mavi makavu.
Takbir. Uko na miaka ngapi? Yaani 28 years umekula mavi ya watu rafiki yangu. 28 years ukikula mavi ya mtu. Huoni ni balaa hiyo? Huoni balaa? Acha hizo uzushi rafiki yangu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu uweze uokolewe. Steve, kuwa Muislamu rafiki yangu. Sema bismi. Utaki. Utaki kuwa Muislamu. Ni wazazi wanakuzuia, si ni kweli? Ukikuwa Muislamu kwenye ukanyagi, ongea kweli rafiki yangu, muogope Mwenyezi Mungu. Ukisilimu sasa hivi kwenye utafunguliwa mlango wewe?
Nitafunguliwa lakini
Utafukuzwa na nani?
na nani?
Kama utafukuzwa fanya hivi kidole. Hili ni kuonesha ni watu wenyu. Ona nani ni vijana wangapi wanataka kuwa Waislamu? Lakini baba na mama anakanyagia. Ukikuwa Muislamu kwanza shamba huna.
Hapana, uongo.
Huna. Wewe kabila gani?
Uongo.
Kabila gani wewe? Mjaluo atapata. Ndio tumeleta JCV Mjapanese, Jaluo very clever. Yaani wewe nimekuona hivi, msikilize Yesu ili tumalize. 4:10 Mathayo. 4:10 Mathayo.
4:10 Mathayo inasema hivi: Ndipo Yesu alimwambia,
Wewe tulia. Huyo Steve, huyu Mkristo na huyu. Sikilizeni hilo andiko.
nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ndio. Nani? Mpatie huyo wa mwisho pande hii. Yesu anasema tumsujudie nani? Rudia tena hiyo, nataka niwafanyie upasuaji nyinyi watatu ili muweze kuelewa nini tunafanya hapa.
Inasema ndipo Yesu alimwambia,
Ndio. Soma vizuri.
ndipo Yesu alimwambia, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ndipo Yesu alipomwambia sasa, ndio umu peke mpe maiki. Yesu anasema tumsujudie nani? Ndio. Imeisha beti ni maiki moa. Tumsujudie nani?
Bwana, bismillah, bismillah.
Mpatie huyo mwingine. Yesu anasema tumsujudie nani?
Yeye peke yake.
Nani huyo? Vizuri, mpe Steve. Steve. Yesu anasema tumsujudie nani? Nani huyo? Asante sana. Wewe unasujudu? Unasujudu? Unajua maana ya kusujudu? Unajua hujui rafiki yangu? Kama hujui unasema hujui. Unajua? Unajua? Hebu tuongezee karatasi hapo Abdurrahman. Sikiliza hapo mwalimu wangu, toa karatasi peleka pale. Hapa tunafanya practical. Fanya haraka, hiyo karatasi nyeusi iko hapo hiyo. Chochote karatasi nzuri hiyo nyeusi hapo, toa hiyo ni yampelekee pale ya sujudu. Si amesema anajua kusujudu. Mpelekee hiyo karatasi ya sujudu.
Yaani tuoneshe kusujudu. Wewe umekiri unasujudu. Yaani furaha yetu ni wewe kujua unasujudu, tutafurahia, hatutakuuliza chochote. Hebu sujudu hapo. Sujudu rafiki yangu. Steve! Sujudu, sujudu. Songezea hiyo meza kando. Sujudu Steve. Sujudu. Steve! Sujudu hapo rafiki yangu. Mpatie Anthony Mike. Usione sisi ni, yaani wewe ukishafika hapo kwa university ya Bwana Mtume Muhammad. Rafiki yangu sujudu. Wewe unajua maana ya kusujudu?
Ni kama kuinamia.
Vipi? Hebu tuoneshe. Tunataka kuona kwa sababu ni kitendo. Tuoneshe. Tuoneshe hapo Martin.
Acha nielezee tu.
Hebu elezea. Na uelezee na kuoneshana.
Kama kuinamia na magoti na
Vipi nioneshe vipi? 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 Ngoja nikusaidie. Inaonekana kuna shida. Wewe ukisujudu rongi uende ikararuka. Huenda rongi ikararuka. Kupiga magoti si ni kupiga hivyo? Ama kuna ingine?
Ni hivyo. Ni hivyo.
Hii ni kupiga magoti. Sio kufanya nini? Sio kusujudu. Kusujudu ni kitendo maalum. Unanifahamu vizuri? Kusujudu si kupiga magoti. Yaani tupige magoti shule na tupige magoti tukiabudu Mungu. Si maziara hawa rafiki yangu Steve na Manton. Kusujudu ni tendo la kupeleka. Angalieni hapa nyinyi wewe, nyinyi wawili. Huenda mara kulumauti ndiye ako na nyinyi saa hii tujui. Niangalie vizuri, kusujudu Yesu alikuwa na sujudu kila siku mara 5. Alikuwa na sujudu namna hiyo. Hiyo ndio maana ya kusujudu. Mnafanya hivyo? Eh? Kwa hivyo uabudu nani? Kwa hivyo uabudu nani? Ehe, vizuri, mpe maiki huyo mwingine. Wewe unajua unaabudu shetani, si Mungu kumbe. Wewe unafanya hivyo?
Hapana.
Ah, kwa hivyo uabudu nani?
Naabudu lakini kwa njia ingine.
Gani hiyo njia? Mimi nimekuonesha sasa, yako ni gani?
Napiga tu magoti peke yake.
Hivi namna hii. Sasa kupiga magoti namna hii si kuabudu. Si kuabudu. Hiyo ni punishment. Headmaster anakuja anakuambia wewe jana hukufyeka, piga magoti hapo mpaka saa 6.
Tumechelewa pia.
Si miaka 28 hujaiabudu Mungu hata siku moja. Mkiwa na huyo, hata huyo mbishi mwingine, hebu mpe mic. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Stefano.
Stefano, wewe unasujudu?
Na sujudu.
Hebu nioneshe.
Zaburi 95:6.
Sijauliza andiko.
Ndio, sasa utatoa wewe umesoma wapi utafanya aje?
Chukua mic mwa. Ninakwambia hivi, tulia kidogo.
Ndio isome inafanya namna gani?
Nikikuomba andiko utanipa.
Sasa kusujudu ni kufanya nini?
Hebu kaa pande nyingine kwanza. Kaa pande nyingine. Peana mic.
Na kufunza na maandiko si kwa mdomo.
Peana mic. Weka hiyo ujira kanisani.
Sawa?
Hebu nione Wakristo hapa.
Alafu nisaidie fimbo kidogo. Unajua napenda kushikianga mic sana.
Hebu nione Waislamu hapa inshallah. Hebu nikusalimu kijana. Njoo huku rafiki yangu. Pisha kidogo huyo. Njoo hivi. Njoo. Njoo. Hebu tulia hapa kidogo. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Zaka.
Ukaa hapa kidogo zako, usisimame tena. Wewe nenda kanisani.
Niletee Ali fimbo kidogo.
Hapa si kanisani. Mpatie huyo Stefano. Nikikuomba andiko utanipa.
Na ninayo.
Una sujudu au sujudu?
Mimi sitajibu na mdomo, na sujudu.
Chukua maiki.
95:6.
Sawa, peana maiki.
Situsomee maandiko. Kwani mimi naongea kwa
Peana maiki. Upeane maiki. Kuja ngumi Muislamu. Kohoa kidogo. Takbir.
Allahu Akbar.
Yaani wacha ukafiri rafiki yangu. Itakufikisha wapi ukafiri? Ujibu inakushinda. Nikikuomba andiko utanipa. Mpe huyu mgeni. Hatuzozeani hapa. Hebu kaa hapa Martin, pande ingine. Usiondoke Martin, gari yako bado iko hapo. Hebu kaa hapo kijana. Wanakuita Zaka ama Zakaria?
Zakayo.
Zakayo.
Ya.
Ala, wewe ndio ulipanda kwa miti umuone Yesu.
Hapana.
Ah. Zakayo kuwa Muislamu.
Hapana.
Yeah?
Sio sahihi.
Ongea na nguvu sikusikii.
Sio sahihi.
Saa ngapi?
Eh?
Saa ngapi?
Siku ingine.
Siku gani hiyo?
Bado
Yeah?
haijafika.
Haijafika.
Eh.
Kwa nini hutaki kuwa Muislamu sasa hivi rafiki yangu? Mimi nataka uwe Muislamu sasa hivi.
Mimi sitaki sahihi.
Yeah? Hutaki?
Sijakuwa tayari.
Leta swali yenye uko nayo uwe Muislamu.
Hauna swali. Wapi huyo mkorofi anaenda wapi? Wewe mkorofi, kaa chini. Kaa chini, nimekuuliza, kaa chini. Kaa chini nikuoneshe. Mpe maiki. Tulia hapo rafiki yangu Zakari. Hebu mpe huyo mbishi kidogo. Unaweza dhania Wakristo wanaweza ona uko na kitu ya maana na hauna. Unasujudu ama usujudu?
Na wewe pia Waislamu wanaweza ona kuna kitu cha maana huenda hauna.
Sawa, tutajua sasa hivi.
Naam.
Unasujudu ama usujudu?
Mimi nikasema nataka nisomewe andiko.
Haya, mimi sijakuomba andiko, nimekuuliza.
Si ni kwa mujibu wa Biblia kusujudu ni kufanya nini?
Nisikilize rafiki yangu, nisikilize.
Ni kufanya nini? Naam.
Nisikilize.
Sawa.
Umevaa kala gani wewe?
Itategemea.
Hiyo shati ambayo umevaa, hiyo sweta.
Sijui nakwambia itategemea.
Iko na kala ngapi?
Iko na kala mingi zaidi ya moja. Iko na kala nyeupe. Vipi?
Mpe maiki 99.5.
Sasa ni swali unaniuliza ya nini?
Waacha usome andiko.
Na sijauliza swali.
Takbir.
Si ungeacha nikuulize swali maana ukisoma andiko sijui ni ya nini.
Subiri kidogo, subiri, subiri. Subiri kidogo.
Sawa?
Waislamu nimeambia huyu ndugu, sijaomba nini? Katoa nini? Nimemwambia andiko hilo lisomwe, amesema hajata.
Naam. Andiko langu lisomwe ndio nikasema basi isomwe.
Ndio nataka lisomwe ujifiche.
Zaburi 95:1 na nisomee 6 tujue moja moja, anze moja.
Tunataka sita, hakuna moja. Soma sita direct. Wao wanataka kutupasua mikono hapa.
Njooni, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Mpe maji.
Nataka unisaidie. Hapa kuna vitendo vitatu. Cha ile umekiruka hicho tuachane nacho. Kuna vitendo vitatu. Naomba unisaidie. Njooni tuabudu. Naomba Muislamu anisaidie kuabudu, maana wewe unasema kusujudu ndio kuabudu.
Sio mimi.
Ni wewe umefunza hivi ukasema ngoja kwanza.
4:10 Mathayo.
Si ngoja kwanza.
Chukua maiki, uongo staki. Uongo staki mimi na kunisingizia.
Sawa. Sawa.
Sikiliza 4:10. Wewe.
Acha kuogopa. Ni nini?
Mimi kanisani kwanza mmenikosea sana.
4:10 Mathayo inasema
Yaani kanisani mwa watu wanakuja kunihubiria wakiwa wananyesha. Inna lillahi.
na ile rajiun.
Twende.
Inasema hivi 4:10 Mathayo, ndipo Yesu alimwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
Ndio. Ndipo Yesu alipomwambia ndio. Sikiliza, ukisujudu ndio
Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake.
mpe. Kwa hivyo ukisujudu unaabudu nani?
Mwalimu wewe twende pole pole.
Haya.
Twende pole pole, usitake kunikwepa.
Haya.
Hapa kuna vitendo vinavyotajwa.
Haya.
Nataka unisaidie.
Hebu nikusaidie.
Kuabudu ni kufanya nini?
Ngoja nikusaidie kidogo. Ngoja nikusaidie kidogo.
Kusujudu ni kufanya nini? Sikiza vizuri, na kupiga magoti sio ndio ibada.
Ngoja kidogo. Ngoja nione Waislamu hapa. Sawa. Sawa, Waislamu. Hebu nione Waislamu hapa inshallah taala.
Unisaidie ndio kufanya nini?
Ndugu yangu Muislamu. Hebu nikusalimie jo brother. Kama jo. Kama unikotee unabonda nini? Acha kung'oa. Mimi ni Morio. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Francis
Franco, unaishi area gani?
Chilunga.
Hebu tulia hapo one time, alafu jibi. Hebu salimia huyo Morio. Hii ni mbogi yako ya kutoka Kayombo Tole. Una shida gani? Tulia hapo. Hebu mpatie huyo mgeni mic.
Sasa sitaki niulize swali.
Hatuna muda wa kupotezeana. Swali gani wewe una swali wewe?
Si unaongopa, si umesema unieleze hizi mambo inasema.
Rafiki yangu unaitwa nani? Umenitoka jina lako?
Nataka wale watu wana maandiko.
Francis.
Yeah.
Kuwa Muislamu rafiki yangu, unapendeza ukiwa Muislamu. Unasemaje Franco, kuwa Muislamu?
Si sahi.
Yeah?
Si sahi, labda baadaye.
Baadaye ni saa ngapi? Unajua baadaye hata next 10 minutes ni baadaye.
Maybe a few days.
A few days.
Yeah.
Kinachokuzuia sasa hii ndio nini?
Hakuna.
Hakuna. Kama hakuna kuwa Muislamu basi. Maneno mawili tu, hatukupeleki kwa bahari uogope kukuliwa na mamba. Ni hapa hapa tu. Hakuna kupigwa sijui na mayai. Hakuna sijui kupigwa sijui na nini. Hiyo yote ni propaganda. Uislamu ni kuamini Mungu ni ngapi?
Moja.
Hakuzaa na hakuzaliwa, na uamini mitume wake wote. Wewe ni Muislamu. Uko tayari?
Bado.
Nini nakuzuia? Uwezi angalia rafiki yangu, mfano mimi siwezi ingia gari hapa na sijui mahali inaenda, si ni kweli? Lazima nikuwe najua hii gari inaenda mahali fulani ndio niingie, ama siingii hii gari juu iko na mangoma mingi, si ni kweli? Lazima kukuwe na sababu inakuzuia wewe kuwa Muislamu. Usijifiche rafiki yangu, usijifiche. Nini nakuzuia kuwa Muislamu? Yeah?
Ama ni kufuata Uislamu inakuwa ngumu. Unajua, ngoja nikwambie rafiki yangu, watu wengi wanakosa kuwa Waislamu kwa sababu ya kufuata, wanaona Uislamu ni uzito. Lakini Uislamu hauna uzito wowote. Uislamu ni mwepesi sana sana, rafiki yangu, hauna uzito wowote. Usidanganywe na mtu yoyote. Kuswali unaswali mahali yoyote. Lungalunga umeniambia ndio area yako. Lungasi kuna mosque.
Nyingi hadi si moja.
Asante sana. Hizo mosque zote ambaye wewe masaa imefika ya kuswali unaingia. Sio kama church ati unatoka Isiri unaenda Kawangware. Kama leo Sunday matatu ziko na busy sana, si umeziona? Sababu kuna watu wanatoka hapa na hapa na hapa na hapa na hapa, ati wanaenda church mbali.
Hapa hata ielezi ni nini kiliendelea hapa. Hii maneno umeisoma haya, hauwezi elewa what happens.
Sisi hatuna hiyo. Msikiti ni yoyote ile. Ngoja nimkabidhi mwenyekiti ama unasema aha. Sawa. Naomba nikuje usilimisho na rafiki yangu. Kwanza nyinyi wa Kristo bwana mnanikorofishaga sana bwana. Dada yangu Muislamu. Wewe Mkristo. Ampenda Yesu? Kweli? Amekutendea? Hebu naomba ukae pale dadangu. Njoo kidogo dada. Usikimbie ugongwe na gari. Njoo. Hebu pisha kidogo Muislamu huyo dada apite. Kuja sister. Ukikufa sister unazikwa peke yako. Si ni ukweli? Hebu njoo. Maneno ya Mungu pia utabaki peke yako. Kuja tu sister. Usiogope, kuja. Njoo. Njoo. Hebu njoo hapa. Stefano, hebu itoka hapa na ukanisa. Kidogo tu kuja, kuja nikuoneshe kitu. Kuja. Hebu kaa hapo nikuambie kitu yenye nataka kuonesha. Dakika moja tu hapo. Hebu songa hapo. Waislamu unajua anaogopa kidogo, rudi nyuma kidogo. Chukua maiki dada. Mpe maiki kidogo huyu dada. Ati dadangu anakuita nani?
Chebet Lona.
Ati nani?
Lona.
Lona. Hebu Lona nikuulize, unaendaga church?
Eh.
Asante sana. Mimi ningependa ukuwe Muislamu Lona. Hiyo ndio sababu yenye nimekuita kuja kukuambia kuwa Muislamu basi. Unasemaje Lona? Uko tayari?
Hapana.
Kwa nini?
Nampenda Yesu.
Asante sana, unampenda Yesu, ubarikiwe. Unampenda ye? Unampenda Yesu? Lona, unasema unampenda Yesu. Maiki imeenda wapi? Oh. Unampenda Yesu Lona?
Mm.
Leo Yesu akisema kitu utakataa?
Siwezi.
Huwezi kataa.
Mm.
Kuna swali yoyote inakusumbuaga Waislamu wanafanyaga yenye ufurahii nayo? Eh? Rona, iko.
Yes. Eh, iko.
Leta nini hiyo? Mimi najua iko. Nini hiyo?
Alimu kidogo tu, sipeleke hiyo mbio. Wacha aulize.
Mpe aulize. Uliza Rona, usiogope, uliza. Uliza kabisa. Alafu hii kamera nani huyu? Hebu mwambie asonge simuoni. Rona, hebu uliza hiyo nini hiyo inakusumbua yenye unaona Waislamu wanafanya ikufurahishe. Ni nini hiyo? Muhammad shikie mic. Ni nini hiyo? Sema dada. Ni sisi kuoa bibi wanne? Ni sisi kwenda na maji kwa choo?
Eh, hiyo bibi wanne na kuenda kwa choo.
Sasa takbir! Allahu Akbar. Sasa mbona Rona unaogopa? Hapa maswali ni free. Hapa sio church. Chukua mic. Rona, si wewe ni mama.
Naweza kubali kuwa Muislamu lakini hiyo ya bibi wanne.
Takbir! Rona, sikiliza sasa nikwambie. Rona, tunaanza usafi tukuja kwa bibi. Sisi wewe ni mama, si ni kweli?
Eh.
Si wewe ni mama?
Mm.
Wewe ni mama. Saa hizi uko na mtoto mdogo kwako. Angalia hapa Rona, uko na mtoto mdogo kwako, sawa?
Eh. Eh.
Wewe umeenda choo ukatumia tishu, wewe Rona.
Mm.
Mtoto wako akaenda choo au ukamuosha na maji, sawa? Mimi nikaingia kwa Rona nikamwambia Rona, na huku kwako kunanuka mavi. Utaangalia Rona ama utaangalia mtoto?
Najiangalia.
Takbir! Kumbe Rona anajua maji inatoa nini. Chukua maji. Usianguke na kucheka Rona, usianguke, usianguke. Chukua maiki. Rona, Rona, Kwa hivyo unajua maji inaondoa nini? Yeah?
Na hiyo ya bibi wanne kwanza.
Haya, hiyo tumeelewana. Takbir. Sasa sikiliza bibi wanne. Bibi wanne kuoa si tatizo. Tatizo kuoa bibi wanne kuna masharti. Hebu 4:3 Qur'ani. Sikiliza Mungu anatuambia nini. Kwanza kuna masharti, si kuoa ati juu watu wanaoa. Kama mimi niko na mmoja, hebu wenye wako na mmoja wanyoshe mkono Waislamu. Hebu wanao wote. Na hatuna mpango wa kuongeza. Si ati hatuna mashini, Kuna masharti, sikiliza hiyo.
Hata mimi sina bado. Mimi sina.
4:2, sikiliza hiyo.
Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
4:3 anzia.
Na kama mkiogopa kuwafanyia uadilifu mayatima, basi oweni, ogopeni vile vile kuwafanyia uadilifu wanawake.
Asante.
Basi oweni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu.
Mpe kwanza. Dada kwanza tunaambiwa tuoe tunaowafanya nini? Ukiona kwanza tunaoa mtu tunapendana na yeye. Na tunaogopa nini kuwafanyia uadilifu? Mpatie maiki amalizie. Na tena angalia, sisi sio kama mapasta ati moja kama tochi ya nduthi, lakini tuko na mizizi 50 huku nje. Hebu mpe Rona kidogo. Rona, nataka uongee ukweli, uogope Mungu. Ushawahi kuona imam wa msikiti ameshikwa ati amekula kondoo wa msikiti? Ongea ukweli, muogope Mungu. Ushawahi kusikia?
Huku ni Nairobi.
Huko ushago. Lakini pastor daily anashikwa anakula kondoo, daily service. Daily service. Daily service. Malizia hiyo andiko. Rona ananielewa.
Niendelee, nasema usiende.
Ndio.
Inasema hivi, basi oweni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu, wawili au watatu au wanne tu.
Ndio. Ndio. Mpe. Sikiliza sasa dada. Tunaweza oa bibi wawili, watatu ama wanne. Sharti ni la kwanza, lazima mtu awe na nguvu za kiume. Kwa hiyo kwa sababu kwenyu ulikuwa unakula, unakunywa, unaoga. Lakini hiyo shughuli hukuwa unapata kwenyu. Kwa hivyo ukiwa inakushinda wewe shughuli yangu kuibeba wewe, nimeruhusiwa nioe mwingine. Namba 2, unaweza kuwa wakati umezaa, unazaa, unahangaika muda mrefu. Mimi si kama hawa jamaa tunaenda kwa bao unafunua chupa mbili alafu unapita na ule.
Ustadh Kuria, njoo. Je, mtu anaweza kuwa Muislamu bila kuingilia Uislamu? Bila kuingilia Ukristo? Salala. Haya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Huyu kijana kwanza tujuane kwa majina, mimi naitwa Ramadhan, ni Muislamu. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Paulo.
Paulo. Paulo Mkristo, si ndio eh?
Ndio.
Swali lako nimesikiliza, lakini kabla sijakujibu, mimi napenda kutoa zawadi kwa sababu tunaweza tukaachana hapa alafu baadaye baadaye ukienda nyumbani unaenda unapata faida. Hapa kuna kitabu kinaitwa Islam and Muslims. Kwanza hii ni zawadi free of charge. Kaka, wewe ni Muislamu ni Mkristo?
Rastaman.
Wewe ni Rastaman. Big respect to the man who live with the lion, eh? Na wewe ni Mkristo eh? Na wewe pia wewe Muislamu, basi kaa shika. Wewe Mkristo. Na Wakristo wengine wote mje mnione, mtapata free of charge. Sasa huyu swali lake anauliza, unaweza kumlingania mtu akaingia katika Uislamu bila kuingilia dini yake ambayo ni Ukristo? Hapo ndipo amelenga. Na sisi tunapokuambia kuwa Muislamu, kuwa nani kaka?
Muislamu.
Unapoambiwa kuwa Muislamu unaambiwa yani uwe mnyenyekevu. Hebu mpe huyo kidogo, tusome Qur'ani sura ya 2 aya 43.
Sura ya pili aya yake 43 nasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo.
43. Na simamisheni sala enyi Mayahudi, na toeni zaka, na inameni pamoja na wanaoinama, yani kuweni Waislamu.
Ndiyo. Ndiyo. Naam. Yaani hebu mpe huyo. Hapo kuna Mkristo ametajwa.
Hakuna.
Lakini Mwenyezi Mungu akasema mfanye nini?
Iname, inameni pamoja wanaoinama Waislamu.
Pamoja na, yani kuweni. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anakuambia uwe nani?
Ni Qurani inasema hivyo,
Kwa hivyo mimi nimekusomea Qur'ani, ananiambia nikwambie uwe nani?
Muislamu.
Nimeingilia dini yako.
Ah, hapana.
Ha? Sawa. Kwa hivyo unapoambiwa kuwa Muislamu, maana yake unaambiwa kuwa mnyenyekevu, jisalimishe kwa Mwenyezi Mungu. Yaani usimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, ujisalimishe kwake. Hapo ndipo unaambiwa kuwa Muislamu. Lakini sisi lengo letu sio kuingilia dini ya mtu, kumtukana mtu, kukashifu dini yake. Hebu kwa mfano sikiliza Qur'ani inavyosema katika 16:125. Alafu dada pia nawe nitakupa kitabu ujisomee. Ni wawili eh? Naona mko wawili, karibuni sana. Na pia kama iko chai mtaletewa eh? Unaitwa nani dada? Jeni. Jeni, hiki kitabu utapata faida nyingi. Na wewe kaka unaitwa nani? Willis. Willis. Karibuni sana. Mnaweza pewa viti hapa. Wapatieni viti wasikilize.
Njoo njoo.
Hawa ni wageni Waislamu, wapeni viti wakae wasikilize inshallah. She, karibisheni hawa watu bana. Kaeni chini hapa. Kaeni msikilize, msiogope. Muda wa kuondoka ukifika ondokeni. Basi kaeni kidogo tu, msi let down yani.
Hata wawekewe hapo mwalimu, wawekewe hapo kando wakae.
Kidogo. Haya, hata hapo tu unaweza kuwekea. Kama hata kusimama pia usiwalazimishi. Kwa hivyo kaka,
Inasema hivi mwalimu, 16:25 baada audhu billahi minash shaitani 125 nasema
ndio 125 ndio waite,
waite watu katika njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora, si kwa kutukana wao au kukutukana dini yao.
ndio mema, ndio asante, asante,
Kwa njia hii huwezi kumvuta mtu.
naam,
Hakika Mola wako ndiye anayemjua aliyepotea katika njia yake, naye ndiye anayewajua waliongoka.
aliye waliongoka, mpe maiki. Kwa hivyo sisi kama Waislamu, Mwenyezi Mungu anatuambia waiteni watu, sawa?
Sawa.
Waiteni nani?
Watu,
Na wewe ni nani? Wewe ni mtu au sio mtu?
mimi ni
Kwa hivyo sisi tunaambiwa tukuite wewe kwa sababu wewe ni nani?
mtu
Asante. Katika nini? Tukuite wapi?
katika Uislamu.
Hebu sikiliza vizuri hapo. Hujakosea wala hujakosea, uko vizuri.
Anashangaa ni nini mawaidha? Anashangaa ni nini mawaidha?
Mawaidha.
Inasema hivi mwalimu,
Ndiyo.
waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema.
Ndiyo. Kwa hekima. Mawaidha mema ni mazungumzo kama vile sisi tunakueleza maneno ya Mwenyezi Mungu. Tunakuambia ushirikina ni kitu kibaya, acha ushirikina, ulevi ni mbaya, zinaa ni mbaya, wizi ni mbaya.
Ulevi ni mbaya.
Hayo ndio mawaidha.
Hapo
Alafu naambiwa ukiacha haya yote njoo kwa Mwenyezi Mungu, toa sadaka, toa zaka, saidia maskini, tembelea mayatima, ndio mawaidha hayo. Umenielewa?
okay, hapo wameandika mauidha.
Mawaidha ni matamshi, inalingana Kiswahili cha kwako ni cha wapi. Mawaidha ni Kiarabu, sawa eh? Najua kuna dada aliketi pale amekimbia, anaitwa Lona, akasema lugha yenu ni ngumu, bila kujua hata hao Wakristo pia wanaongea Kiarabu bila kujua, isipokuwa sisi Waislamu sasa tunaongea lugha iliyo safi ambayo ni Kiarabu, wao wanaongea lugha ambayo kidogo sio safi. Kwa mfano, nikikutendea vizuri unatakiwa unishukuru, si ni kweli?
Kweli.
Unatakiwa uniambie vipi?
Asante.
Asante ni lugha ya Kiarabu, au neno lingine unaweza kusema shukran, sawa? Pia hicho ni Kiarabu. Hivi kwa mfano unaenda kumwomba mtu, unaanza na neno la heshima na adabu, unaanza kusemaje? Unapotaka kumwomba mtu kitu, unaanza kwa kumwomba vipi?
Tafadhali.
Tafadhali ni Kiarabu. Nini hicho? Hebu mpe kitabu. Eti nini nimeshika? Ha? Kitabu.
Ah.
Kitabu ni Kiarabu. Ukitaka kuandika unatumia nini?
Kalamu.
Kalamu ni Kiarabu. Hivi hapa tuko wapi sisi? Tuko mbinguni au tuko wapi?
Duniani.
Dunia ni Kiarabu. Wao ukifa utapelekwa wapi?
Kaburini.
Kiarabu.
Hivi na maana wewe haujui Kiarabu?
Ah, mimi sijui Kiarabu, hiyo ni Kiswahili.
Ni Kiarabu my friend. Kiswahili kilikuwa kwa maneno kwa Waarabu. Akija Mwarabu hapa akizungumza utasikia maneno haya yote anayatamka. Umenipata vizuri? Kuanzia leo uanze kufanya research. Unajua msiwe mnadanganywa huko kanisani. Usiende kwa mkutano ya Waislamu. Maana ukienda katika mkutano wa Waislamu mambo ni mawili. Sino walikuwa wanaambiwa Sheikh Abbas, wewe huna hilo. Wanaambiwa ukienda kwa Waislamu utasilimishwa bila kujijua. Mbona mnaondoka bila kuaga?
Kwaheri.
Oh, Waislamu hao wanasema kwa herini, lakini kabla mjaondoka, hivi wewe ni mtu wa dini gani?
Mkristo.
Mkristo. Unajua nini kuhusu dini ya Uislamu?
Sijui chochote.
Si chochote. Sasa enda usome hichi kitabu, alafu ukipata nafasi unatembea hapa au katika msikiti wowote. Unaishi wapi?
Kayole.
Kayole kuna msikiti kama Masimba, hata ushekhe wangu ni wa huko sehemu hizo. Kuna Masimba na wapi?
Kuna Soweto, kuna Kona.
Kuna Soweto, kuna Kona. Unakaribishwa popote, sawa eh? Asante, mko pamoja, karibuni sana. Haya kaka, hivi nimekujibu mpaka hapo? Sisi hatuko hapa kuingilia dini ya mtu, sijui Ukristo mbaya. Sisi tunakuambia uzuri wa Uislamu, alafu tunakuambia hii ndio dini ya haki ambayo Mwenyezi Mungu anataka wewe ufuate, ili siku ya mwisho uingie peponi, usiende motoni. Una swali lingine?
Hapo kwa peponi huwa wanasema Muislamu akifa ataenda kuzimu kisha aende mbinguni.
Nani anasema?
Nilisikia hivyo, uhakika.
Ulisikia na watu? Hebu kwanza nawasalimia hawa wawili kidogo tu, mpe huyu Rastaman. Rasta,
Yeah man.
unaitwa nani?
Naitwa Ras Frank.
Ras Frank.
Yeah.
Rasta ni dini,
Movement.
ni movement, yaani ni mwamko fulani eh?
Yeah.
Wewe una dini?
Mi sina dini.
Ungependa kuwa na dini?
Hapana.
Kwa nini?
Mimi vile najua nasemanga religion is division. Is yani inaleta utenganisho.
Una chama?
Kenye na chama as in
Ezin kama vile UDA, sijui kuna Azimio, kuna chama.
sina.
Una timu yoyote pia ya mpira?
Lazima timu iko.
Timu iko eh? Timu zote ziko kimoja au zimetengana?
Zimetengana.
Kwa nini umeenda huko na wana utengano?
Ni ushabiki tu. Yeah.
Sasa Mwenyezi Mungu hataki utengano, na ndio maana anasema katika Qur'ani, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anataka tushikamane sote katika kamba ya Mwenyezi Mungu ambayo ni dini ya Uislamu. Sasa wewe Mwenyezi Mungu amekuumba kwa ajili ya kumwabudu tu. Unajua kuna Mungu?
Najua.
Unajua, unamwabudu? Unafuata kitabu kipi katika hivi vitabu viko mezani?
Bible.
Bible.
Yeah.
Bible inasema watu wamwabudu nani?
Mungu.
Wangapi?
Mungu tu mmoja.
Mungu mmoja eh? Kuna andiko alitoa Steven hapo nyuma. Steven, hebu chukua mic nikusalimie. Mpe huyo hapo nyuma yako.
Stefano.
Ni Steven ama ni Stefano? Stefano si ndio Kiswahili wamebadilisha sijui ni kipi. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Pia hiyo na pamoja nawe.
Amina. Sasa kuna andiko litoa katika 95:6 ambalo alisema njooni tufanye nini?
Naam. Tuabudu, tupige magoti.
Tuabudu. Tupige magoti.
Kuna shughuli pale na mwalimu hapo hakutaka kunisikiliza.
Asante.
Naam.
Na kuna kuabudu, kuna kupiga magoti, kuna kusujudu, sawa?
Kuna kupiga magoti ya. Na nikamuuliza hizo vitu tatu anisaidie, maana yeye anasema kuabudu ni kusujudu, na mimi najua kuna kuabudu, kuna kusujudu.
Ndio.
Ukienda kuabudu kwa kizungu kunaitwa worship.
Ndio.
Worship hiyo haya ukisoma ni worship.
Sawa.
What is worship according to Islam?
According to Islam.
Hakutaka tujadiliane, nikashangaa kwa nini?
Hakuna shida. Mpe maiki huyo msomaji, wewe na wewe na wakamati nashikanisha pamoja.
Naam.
Qur'ani 24:77.
24:70.
22, samahani.
Sorry, kwani hata nishachelewa.
22:77.
Inasema, enyi mlioamini, salini, rukuuni.
Ndio. Enyi mlioamini, salini. Kumbe kuna kusali.
Katika kusali kuna kurukuu, ndio?
Na sujuduni na muabuduni Mola wenu
Na sujuduni na muabuduni Mola wenu na fanyeni mema
na fanyeni mema ili mpate kufaulu ama kufuzu.
ili mpate kufaulu. Sasa kabla hujampa, hebu nenda Warumi 12:1.
Warumi 12:1 nasema, Warumi 12:1
Ndio.
inasema hivi mwalimu: basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma za Mungu,
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma za Mungu,
itoeni miili yenu iwe dhabihu
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai.
iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu.
Yaani miili yenu muitoe kama dhabihu iliyo hai ya kumpendeza nani?
Mungu ndiyo ibada yenu yenyewe yenye maana.
Mungu. Ndiyo. Hebu rudia tena, hiyo ndiyo nini?
Hiyo ndiyo
Ibada yenu yenye maana.
ibada yenu yenye maana.
Hizi zingine zote kama utajitoa wewe ukaacha ushirikina, ukajipeana kwa Mwenyezi Mungu, ndio kujisalimisha hiyo. Kwanza ujisalimishe. Kusilimu tu ni ibada kwa Muislamu, hata kwenda chooni pia ni ibada, kulala ni ibada, kustarehe na mkeo ni ibada. Kwa hiyo unaponiambia ibada, ibada huwezi kumaliza, ni kitendo chochote unachokifanya wewe kwa kumridhisha Mwenyezi Mungu, hiyo ndio ibada.
Hata kazi ni ibada.
Hata wewe kutafutia watoto ni ibada, kuoa ni ibada, na Muislamu pia kufa ni ibada. Mpe maiki.
Sawa, sasa kama hiyo ni ibada, mwalimu basi alikuwa amekosea, maana alikuwa anasema ibada ni kusujudu. Tena nataka nijue kama kuoa ni ibada nao kusujudu, naomba unisaidie ni nini nayo?
Ni kitendo katika vitendo vya ibada.
Ukiabudu nani?
Mwenyezi Mungu, hebu mpe huyo kidogo.
Ngoja ngoja, umejibu na iko sawa. Nipe dakika moja tu.
Subiri, ni maandiko. Napenda maandiko. Mpe huyo.
Ni kweli, si hata mimi ndio maandiko.
Mpe huyo 4:10 Mathayo.
4:10 Mathayo nasema mwalimu hivi, 4:10 Mathayo. Ndipo Yesu alimwambia, lakini mwalimu ameandika alimwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Alipomwambia sawa, naam, nini? Ndio. Kwa hivyo umsujudie, ukishamsujudia ufanye nini?
Umwabudu Mungu
Nani aliyefanya nini?
aliye.
Katika 95:6 ukimaliza, Mungu aliyetuumba. Mpe maiki.
Sawa, umetoa andiko mzuri. Ningependa unisomee tu hiyo Mathayo 28.
Tuko vizuri au
Iko sawa, iko sawa, mimi nakuelewa vizuri.
kwa hivyo hapo tuko sawa?
Tuko sawa kabisa.
Kwa hivyo inastahili sisi, mimi na wewe, tumwabudu nani?
Hapo sasa ndio nataka sasa tumalizie kwa hii kauli.
Kwa andiko nililotoa, aliyetufanya nini?
Haya, Mungu aliyetuumba.
Wewe unasujudu?
Na sujudu mimi.
Unasujudu vipi?
Kusujudu naweka kichwa chini.
Hebu tuonyeshe mfano, na mimi pia nitaonyesha.
Kusujudu.
Njoo mbele huku. Njoo huku.
Sikiza, msikize, si ubishi, si ubishi.
Mimi napenda nenda vizuri. Wewe umeanza ubishi.
Mimi ninafanya, mimi nasujudu, ninasujudu ninapoabudu Mungu.
Ona, subiri.
Sasa hivi maana wewe ndio unataka nifanye kama nakuabudu wewe, hiyo siwezi.
Nataka hivi, sitaki uniabudu tu kwa kufundisha watu.
Naam. Kweli?
Mimi nikitaka kusujudu, angalia, mimi nakuonyesha kwa kitendo.
Naam.
Kama unaogopa kuchafuka, mimi
Asiko kuchafuka. Sisi hapa tunaenda chini, tuko na carpet my friend.
sawa, subiri.
Si kwenda chini.
Mko na carpet kanisani?
Najua hivyo.
Subiri.
Ziko, kwani hujui? Sisi wanga hatuabudu kama tumekaa chini.
Okay.
Nyinyi mnadanganyanga Waislamu. Wakati wa ibada kuna mafunzo kwanza katika kanisa, unaketi chini, una kalamu, una Biblia.
Ndio. Ndio.
Kama Yesu alipokuwa akifunza, huwezi ngoja, huwezi enda mtu kama Waislamu unaingiaga msikitini hamna chochote.
Kanisa gani?
Waislamu mnapoingia msikitini ndio hiyo sasa.
Huyo.
Waislamu mnapoingia msikitini hauwezi ukafunza mtu.
Ndio.
Nyinyi mnaendaga kama lecturer waumini na shehe pia anaenda kama lecturer. Hauna kitabu, hauna nakala, kitu unaweza ukaandika shehe amekufunza nini, ili wewe uende ufanye utafiti. Ngoja pole pole, ufanye utafiti uelewe. Mimi naona shehe na uwezo wa na shehe na watu asima madarasa mwanangu.
Fanya hivi. Ona.
Muislamu akiwa ngoja, hawa wanasema madarasa pole pole, sawa sawa.
Stefano, hata nao.
Sasa nisaidie hivi.
Sawa, nisikilize.
Sawa sawa.
Sikukati. Nataka upunguze spidi.
Oh, niende pole pole.
Ongea polepole watu wakuelewe.
Ah, sawa, naomba hivi. Mimi kama Mkristo tunapoingia kanisani, pastor akisema hii jambo ni mbaya, mnafunzwa hii maovu yake nini nini, unasoma unaandika. Uwezi, mimi siwezi enda kanisani bila kitabu niandike. Waislamu unapoenda wanatoka msikitini wamefunga Ramadhani wako kwa miraa. Kwa nini? Sababu hamuwafunzi Nyinyi mnaenda tu mnaomba mnaenda. Nielewe vizuri, hamwafunzi.
Sikiliza sasa. Nisikie, unachanganya. Subiri, unachanganya mambo.
Naam. Naam.
Mambo ya Waislamu kula miraa, kunywa pombe, kuzini.
Naam. Siku zini nimesema vitengo hivi.
Nimekuongeza.
Sawa, naam.
Hayo ni vitendo vya binadamu, watu wanakosea.
Naam.
Lakini Mwenyezi Mungu ameteremsha vitabu.
Naam.
Hii Qur'ani ni mwongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na yale yaliyosemwa, madamu sawa eh?
Najua. Naam. Na aya zake sawa. Naam.
Waislamu wana kitabu ama hawana?
Wana kitabu lakini hiki kitabu hawakitumii.
Asante sana. Subiri pole pole, nenda pole pole.
Naam.
Kutotumia ni shida yao, tutawaambia waanze kutumia kama watumii.
Sawa. Naam.
Hivi Muislamu anapokwenda kusali vile ulivyosema, anaenda anasoma nini msikitini?
Naam. Naam. Hakuwagi na kitabu.
Anafanya nini?
Eh?
Anafanya nini?
Dakika 5 huwezi wanasoma bismillah, wanasoma hiyo ibada.
Anafanya nini? Bismillah ni nini?
Adhana, ngoja adhana ikipita.
Hebu sikiliza.
La.
Mimi kwa unajua mimi sipendi ubishi.
Twende pole pole sawa.
Kama ni polepole siko hapa.
Tulieni kwanza. Ananichanganya, waambie watulie nikusikize.
Maiki ni yako, na sitaki ubishi.
Naam. Na ashu bishi.
Nakuuliza hivi, kitu unajua useme najua, kama hujui sema sijui.
Naam. Nitakisema kweli.
Waislamu wanapokwenda kusali, umewahi kuwasikiliza vizuri?
Naam. Hata nakuanga karibu nao sana.
Umewahi kuingia msikitini ukaona wakisali?
Nishaingia haya, si mara moja. Si kuingia ndani lakini nimeshaona haya kweli.
Asante sana, asante. Wanaposali wanafanya nini?
Si wanashika mkono, wanainua mkono, wanasujudu, wanasujudu.
Alafu wanaenda kimya kimya ama wana maneno wanasema?
Ni maneno wanayasema.
Wanasema maneno gani?
Eh? Sijui, najua salamu alaikum kuangalia huku na kule.
Hiyo tu.
Si ni maneno?
Basi naomba hivi, baada ya hapa mimi na tunaondoka tunaenda msikitini pamoja.
Naam. Naam.
Imamu anapofika msikitini kwanza, Allahu Akbar, kama vile ilivyo katika Nehemia 8:4, Mungu ni mkuu, wanamtukuza Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kisha Muislamu anasoma Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho Waislamu wamehifadhi katika nyoyo zao.
Anasoma aje? Hebu nisaidie nikuelewe.
Subiri, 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 subiri.
Anasoma aje?
A'udhu billahi minashaitani rajim.
Naam. Ehe.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil alamin.
Na muda hatuna kusoma saa hizi, yote iko kwenye Qur'ani, sawa eh?
Yaka naabudu. Naam. Sawa.
Na kupeleka free of charge, hakuna kulipishwa.
Ya naam.
Ingie msikitini usikilize.
Hiyo najua, hiyo ya kwanza hiyo.
Asante sana.
Hiyo naijua.
Wanasoma Qur'ani, kitabu cha nani?
Ni cha Mungu nimesema.
Asante sana. Kwa hivyo Waislamu, subiri.
Sasa akisoma haya maneno ngoja, sawa.
Kwa hivyo Waislamu wana nini?
Nasema hivi, hujanielewa kauli yangu. Anaposoma haya maneno ndio ameyasoma jana, ndio ameyasoma leo, ndio atakayosoma kesho.
Mpe huyo.
Tulia kidogo nikusikize ndio unisaidie.
Mpe huyo.
Nampa.
Mpe.
Sasa naomba siku.
Basi heshima kidogo peana huyo. Kumbukumbu 6-8 6-4. Alafu tunamaliza maana muda nao.
Atakwenda ngapi?
6-4.
6:4 inasema Kumbukumbu. 6:4 Kumbukumbu inasema,
Ndio. Achana na hao, soma.
sikiza ee Israeli, ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Sikia Israeli. Ndio. Kumeadhiniwa. Kufikia hapo, we twende msikitini. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na vitabu viko hapa, anayetaka kitabu Uislamu katika mwangaza wa Qur'an na Biblia ni kun shilingi peke yake. Hiyo ni ofa.